Kwa hiyo utakuta kama ulifuatilia vizuri, utakuta iko haja ya kuamini kwamba asili ya mwanadamu ni uumbaji wa Mungu. Lakini unapoamini asili ya mwanadamu ni uumbaji wa Mungu, sisi ambao tunasoma Biblia, na nitakuwa nakwepa kwa sababu hata nilipofundisha kwa habari ya sayansi nilisema mimi sio mwanasayansi, lakini wao waliamini kwamba kwa miaka kadhaa mkandamizo, sijui pressure, sijui hewa, radi, sijui vitu gani, ikatokea chembe chembe hai ambayo ndio ilikuwa asili ya mwanadamu. Ndivyo wanavyoamini. Mimi sikuweza kwenda kule kwa sababu sio mwanasayansi na siwezi kuelezea. Lakini nikarudi kufundisha kwamba ninachokiamini mimi ni kwamba iko asili ya mwanadamu kwa Mungu aliyemuumba. Yuko mtu aliyemuumba mwanadamu. Na hasa nikirudi kwenye Biblia, manake sio kufundisha mwanadamu kwa namna ya kimwili, kwa sababu kwa namna ya kimwili ipo na tutajifunza. Lakini je, mwanadamu huyu aliumbwa kwa mfano wa nani? Biblia inatueleza wazi kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma ule mlango wa kwanza, aya nzima ile ya kwanza, na yamkini katika aya na mlango wa pili, ukisoma Mwanzo 1, ina maana ule mlango wa kwanza ukianza aya ya kwanza mpaka mwisho na ukaenda mlango wa pili, unakuta Mungu anasema alimuumba binadamu kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu aliumba vitu kila kimoja kwa namna tofauti na kingine. Lakini anapofika kumuumba mwanadamu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake binadamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika uumbaji wa mwanadamu, manake sio lazima tunapokubaliana hapo, vitabu vingi sana vya kidini, dini yoyote ile ambayo inakubali mwanadamu aliumbwa kwa namna ya kimungu, manake sisi tuko katika mwamvuli mmoja. Lakini sasa kutokea pale tunagawanyika katika njia mbili. Manake wale wanaoamua kutembea kiroho, kwamba namna ambavyo tuliumbwa ni kwa namna ya kiroho, na hasa ambapo unasoma Biblia, Mungu alipomuumba mwanadamu, manake Mungu hakuwa katika sura wala mfano wa mwili na nyama. Manake Mungu alikuwa katika mfano wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimeshafundisha kwamba unapomchunguza mwanadamu unakuta ndani yake yamkini viko vitu vingi sana. Mwanadamu ana mwili, lakini baada ya kupuliziwa ile pumzi ya uhai na Mungu, Mungu anasema kitabu, maandiko ya neno la Mungu anasema mwanadamu akawa nafsi hai, manake iko nafsi ndani ya mwanadamu. Lakini unaposoma maneno ya Mungu unagundua kwamba iko nia iko ndani ya mwanadamu. Unaposoma neno la Mungu unagundua pia kwamba uko moyo uko ndani ya mwanadamu. Unaposoma zaidi unagundua kwamba mwanadamu pia ana roho ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapokuwa tunaendelea na mafundisho haya, tutarudi kuchambua kitu kimoja kimoja, kwamba kwa nini mwanadamu alipoumbwa akapuliziwa pumzi, Mungu hakumwambia kwamba huyu akawa mtu hai. Inasema ikawa nafsi hai. Lakini inapozungumza kwenye Biblia unakuta Mungu akitamka habari ya moyo, unagundua Mungu anatamka habari za roho, unagundua Mungu anatamka habari ya nia na mambo kadha wa kadha. Lakini unapoamua sasa kuamini kwamba binadamu ni kwa namna ya roho na ninapaswa kutembea kiroho, ni tofauti sana na mwanadamu huyo huyo anayeamini katika uumbaji wa Mungu lakini akatembea kimwili. Ziko tofauti kubwa sana. Nilishawahi kusema kwamba watu hawa wawili wapo kwenye frequency mbili tofauti kabisa, na watu hawa wawili wapo kwenye njia mbili tofauti kabisa. Na falme hizi maana yake ziko falme tofauti. Unapokuwa katika ulimwengu wa mwili, maana yake upo katika ufalme wa ulimwengu, maana yake upo katika ufalme wa kimwili, maana yake upo katika ufalme wa kidunia, na yuko anayesimamia ufalme huu wa kidunia. Na unapojifunza ukienda katika ulimwengu wa roho, manake ufalme ule ni wa kiroho, na mfalme wa ufalme ule ni tofauti kabisa na mfalme katika upande wa kimwili. Ukisoma maandiko, na kama ni msomaji mzuri wa kimaandiko, unakuta neno la Mungu linasema kwamba shetani ni baba wa ulimwengu huu wa kawaida, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa dunia. Wanasema wakati mwingine shetani ni mfalme wa dunia. Maanake shetani ndio anao ukontrol au kuendesha ulimwengu huu wa kawaida, huu ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kidunia. Lakini upande huu wa ufalme wa mbinguni, manake yuko tunayemwamini ambaye kwetu sisi tunaamini kabisa inatupaswa kutembea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ufalme huu ni wa kiroho na ufalme huu ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma maandiko yanasema wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kama ambavyo umewahi kusikia mahali fulani, watu wengine wamekuwa wakifundisha katika mitandao kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya baraka na mafanikio, kwa sababu kuna namna unaweza ukapata mafanikio katika miamvuli hii miwili au katika njia hizi mbili, lakini unaweza ukapata baraka sio katika njia mbili, ukapata baraka za upande mmoja, au utakapozipata baraka za upande mwingine zinaweza kawa zisiwe baraka za upande huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanza kulichambua hili, nilifundisha kabisa kwamba neno la Mungu kwa sisi ambao tunaamua kuishi katika ulimwengu wa kiroho au kuenenda kiroho, manake haiwezekaniki pasipo kuzaliwa mara ya pili. Nilifundisha nikaeleza habari za Nikodemu, lakini nikaeleza pia habari za yule tajiri ambaye alimkuta Yesu akiwa anaelekea sehemu fulani, alafu akamwambia nitawezaje kuurithi ufalme wa mbinguni? Manake unaona anazungumzia nitawezaje kuurithi ufalme wa mbinguni, manake ule ni ufalme mwingine. Sasa tujifunze hivi vitu. Nikazungumza kwamba kwa nini Yesu alimjibu nini, na baadaye yule kijana tajiri aliweza kuacha akachukua ya mwilini akaacha kiroho, na Yesu hakufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka nitaomba watu ambao wameandalia. Kwa hiyo utakuta kama ulifuatilia vizuri, utakuta iko haja ya kuamini kwamba asili ya mwanadamu ni uumbaji wa Mungu. Lakini unapoamini asili ya mwanadamu ni uumbaji wa Mungu, sisi ambao tunasoma Biblia, na nitakuwa nakwepa kwa sababu hata nilipofundisha kwa habari ya sayansi nilisema mimi sio mwanasayansi, lakini wao waliamini kwamba kwa miaka kadhaa mkandamizo, sijui pressure, sijui hewa, radi, sijui vitu gani, ikatokea chembe chembe hai ambayo ndio ilikuwa asili ya mwanadamu. Ndivyo wanavyoamini. Mimi sikuweza kwenda kule kwa sababu sio mwanasayansi na siwezi kuelezea. Lakini nikarudi kufundisha kwamba ninachokiamini mimi ni kwamba iko asili ya mwanadamu kwa Mungu aliyemuumba. Yuko mtu aliyemuumba mwanadamu. Na hasa nikirudi kwenye Biblia, manake sio kufundisha mwanadamu kwa namna ya kimwili, kwa sababu kwa namna ya kimwili ipo na tutajifunza. Lakini je, mwanadamu huyu aliumbwa kwa mfano wa nani? Biblia inatueleza wazi kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma ule mlango wa kwanza, aya nzima ile ya kwanza, na yamkini katika aya na mlango wa pili, ukisoma Mwanzo 1, ina maana ule mlango wa kwanza ukianza aya ya kwanza mpaka mwisho na ukaenda mlango wa pili, unakuta Mungu anasema alimuumba binadamu kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu aliumba vitu kila kimoja kwa namna tofauti na kingine. Lakini anapofika kumuumba mwanadamu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake binadamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika uumbaji wa mwanadamu, manake sio lazima tunapokubaliana hapo, vitabu vingi sana vya kidini, dini yoyote ile ambayo inakubali mwanadamu aliumbwa kwa namna ya kimungu, manake sisi tuko katika mwamvuli mmoja. Lakini sasa kutokea pale tunagawanyika katika njia mbili. Manake wale wanaoamua kutembea kiroho, kwamba namna ambavyo tuliumbwa ni kwa namna ya kiroho, na hasa ambapo unasoma Biblia, Mungu alipomuumba mwanadamu, manake Mungu hakuwa katika sura wala mfano wa mwili na nyama. Manake Mungu alikuwa katika mfano wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimeshafundisha kwamba unapomchunguza mwanadamu unakuta ndani yake yamkini viko vitu vingi sana. Mwanadamu ana mwili, lakini baada ya kupuliziwa ile pumzi ya uhai na Mungu, Mungu anasema kitabu, maandiko ya neno la Mungu anasema mwanadamu akawa nafsi hai, manake iko nafsi ndani ya mwanadamu. Lakini unaposoma maneno ya Mungu unagundua kwamba iko nia iko ndani ya mwanadamu. Unaposoma neno la Mungu unagundua pia kwamba uko moyo uko ndani ya mwanadamu. Unaposoma zaidi unagundua kwamba mwanadamu pia ana roho ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapokuwa tunaendelea na mafundisho haya, tutarudi kuchambua kitu kimoja kimoja, kwamba kwa nini mwanadamu alipoumbwa akapuliziwa pumzi, Mungu hakumwambia kwamba huyu akawa mtu hai. Inasema ikawa nafsi hai. Lakini inapozungumza kwenye Biblia unakuta Mungu akitamka habari ya moyo, unagundua Mungu anatamka habari za roho, unagundua Mungu anatamka habari ya nia na mambo kadha wa kadha. Lakini unapoamua sasa kuamini kwamba binadamu ni kwa namna ya roho na ninapaswa kutembea kiroho, ni tofauti sana na mwanadamu huyo huyo anayeamini katika uumbaji wa Mungu lakini akatembea kimwili. Ziko tofauti kubwa sana. Nilishawahi kusema kwamba watu hawa wawili wapo kwenye frequency mbili tofauti kabisa.
Na watu hawa wawili wapo kwenye njia mbili tofauti kabisa. Na falme hizi maana yake ziko falme tofauti. Unapokuwa katika ulimwengu wa mwili, maana yake upo katika ufalme wa ulimwengu, maana yake upo katika ufalme wa kimwili, maana yake upo katika ufalme wa kidunia, na yuko anayesimamia ufalme huu wa kidunia. Na unapojifunza ukienda katika ulimwengu wa roho, maanake ufalme ule ni wa kiroho, na mfalme wa ufalme ule ni tofauti kabisa na mfalme katika upande wa kimwili. Ukisoma maandiko, na kama ni msomaji mzuri wa kimaandiko, unakuta neno la Mungu linasema kwamba shetani ni baba wa ulimwengu huu wa kawaida, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa dunia. Wanasema wakati mwingine shetani ni mfalme wa dunia. Maanake shetani ndio anao ukontrol au kuendesha ulimwengu huu wa kawaida, huu ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kidunia. Lakini upande huu wa ufalme wa mbinguni, manake yuko tunayemwamini ambaye kwetu sisi tunaamini kabisa inatupaswa kutembea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ufalme huu ni wa kiroho na ufalme huu ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma maandiko yanasema wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ambavyo umewahi kusikia mahali fulani, watu wengine wamekuwa wakifundisha katika mitandao kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya baraka na mafanikio, kwa sababu kuna namna unaweza ukapata mafanikio katika miamvuli hii miwili au katika njia hizi mbili, lakini unaweza ukapata baraka sio katika njia mbili, ukapata baraka za upande mmoja, au utakapozipata baraka za upande mwingine zinaweza kawa zisiwe baraka za upande huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanza kulichambua hili, nilifundisha kabisa kwamba neno la Mungu kwa sisi ambao tunaamua kuishi katika ulimwengu wa kiroho au kuenenda kiroho, manake haiwezekaniki pasipo kuzaliwa mara ya pili. Nilifundisha nikaeleza habari za Nikodemu, lakini nikaeleza pia habari za yule tajiri ambaye alimkuta Yesu akiwa anaelekea sehemu fulani, alafu akamwambia nitawezaje kuurithi ufalme wa mbinguni? Manake unaona anazungumzia nitawezaje kuurithi ufalme wa mbinguni, manake ule ni ufalme mwingine. Sasa tujifunze hivi vitu. Nikazungumza kwamba kwa nini Yesu alimjibu nini, na baadaye yule kijana tajiri aliweza kuacha akachukua ya mwilini akaacha ya kiroho, na Yesu hakufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka nitaomba watu ambao wameandaliwa leo kwa ajili ya kusimama pamoja nami kwa ajili ya somo hili wasome maandiko yafuatayo. Nitaomba dada Sara, naomba nisomee Yohana 18:36 inasema nini? Yohana 18:36.
Yohana 18:36 inasema, Yesu akajibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
Amen.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta Yesu alikuwa akiwajibu na alikuwa akimjibu, ningesema katika ulimwengu wa sasa hakimu au mtu ambaye Wayahudi walimpeleka Yesu ili wapate kibali cha kumhukumu kwa mambo aliyoyafanya Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu akawajibu akawaambia, ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ungelikuwa ni ufalme wa dunia hii, watu ambao walikuwa wameamua kumpokea Yesu kwa kipindi kile wasingelimwacha Yesu asulubiwe, wangelimpambania. Lakini neno la Mungu linasema nini katika Yohana 18:36? Yesu anawaambia ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii, sio ufalme wa ulimwengu huu. Manake ufalme wa Yesu ni ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake sio ufalme wa hapa, ni ufalme wa mbinguni. Ni vyema sana kujifunza haya mambo kwamba kwa nini yako namna hii, na kama Mkristo yamkini unawezaje kuishi katika dunia hii na ukawa unatembea katika ulimwengu na ufalme wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukajua neno la Mungu linazungumza kabisa kama sisi tunamwamini Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii, sio ufalme wa ulimwengu huu. Manake kwa kundi alilokuwa nalo Yesu kipindi kile ni kwamba angeliamua kabisa na alikuwa na uwezo wa kuwaamuru watu wake kumpambania. Lakini Yesu anamwambia yule aliyekuwa hakimu kwa kipindi kile kwamba ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii, sio ufalme wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakimbia kutokana na muda. Ninaomba pia unisomee Sara Yohana 17:3.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen. Naomba uishie hapo. Unamkuta Yesu huyu huyu. Unapoamua kuishi maisha ya kiroho, unapoamua kuishi katika ulimwengu wa kiroho, unaona kabisa katika huyu tunayemwamini katika agano letu la sasa, anasema kwamba sisi tumjue Mungu. Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee. Naomba urudie tena hapo. Anasema wakujue Mungu, wakujue wewe Mungu wa pekee,
Na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa pekee
ndio huu. Hapo hapo taratibu. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee. Amen. Endelea. Anasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli.
wa kweli
Wa pekee alafu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa nataka tuondoe. Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Anapoweka neno Yesu, nataka tutoe pale, tupachike kitu kingine. Nipe ile Yohana 1. Nisomee Yohana 1:12. Neno linasema nini?
1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndiyo. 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 Amen. Naomba uishie hapo hapo. Kwa hiyo nataka tuondoe, na naweza nikarudi nyuma nikabadilisha hilo andiko. Wewe simama nalo hilo hilo, lakini nitabadilisha andiko. Manake Yesu anatuambia wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Nataka niondoe ile neno Yesu hapa. Kuna andiko katika Yohana linalosema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu anatuambia kwamba yeye ndiye, anasema mimi ndimi njia. Manake Yesu ndiyo njia. Na pale kwenye Yesu ondoa, anaposema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu, ondoa kile kipengele. Alafu uone ukiunganisha unapata nini? Neno linasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona sasa kwamba pasi Yesu haiwezekaniki. Ndio maana wakati mwingine huwa tunasema maisha haya ya kiroho, hata maisha ya kimwili ni safari. Nilishafundisha kwamba yamkini kwa nini tunasema maisha haya ni safari na kwa nini tunasema wakati mwingine labda maisha ya kiroho pia ni safari. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua Yesu tunayemwamini anatuambia kwamba sisi tumjue Baba. Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee, tumjue Baba wa pekee. Anasema Mungu wa pekee wa kweli na Yesu. Na Yesu hapa anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma neno hili linakusaidia kujua kwamba unahitaji kuenenda vipi kama Mkristo. Kwa hiyo mtumishi amesoma ile Yohana 1:12 mpaka 13. Naomba uisome kama ilivyo.
13.
Amen.
Walizaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi.
Amen. Naomba uanze pale mwanzoni. 12 anasema ndiyo.
12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa
Hapo hapo taratibu. Manake wote waliompokea. Ufalme wa mbinguni ni lazima umpokee Yesu afanyike kuwa mfalme, Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndani. Nimekuwa nawaambia Wakristo wengi, yamkini unajiona wewe ni Mkristo kwa sababu tu upo kanisani. Unajiona wewe ni Mkristo kwa sababu una bahasha. Unajiona wewe Mkristo kwa sababu uko chini ya taasisi fulani. Lakini ninataka nikuthibitishie leo na nikuambie kwamba hii ni hakika. Kama alivyokosa uzima Adamu, ndivyo utakavyoukosa uzima hata wewe leo. Kwa kuamini kwamba kwa kulishika dhehebu fulani au kwa kuwa chini ya taasisi fulani kwamba wewe ndio unakuwa mtoto wa Kristo, kwamba wewe unaweza ukaurithi ufalme wa mbinguni, unajidanganya. Yamkini unaweza ukawa pale, ni sahihi, lakini ni lazima uamue kwamba katika dhehebu uliloko unazifata sheria au unatembea katika ulimwengu wa kiroho. Uko mwilini au uko rohoni. Upo katika ufalme wa duniani au upo katika ufalme wa mbinguni. Unafanyika Mkristo kwa sababu Kristo amezaliwa ndani yako. Katika Yohana hiyo hiyo unaweza ukasoma mwenyewe, utatafuta kwa sababu ya muda nakimbizana nao. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikuwa anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Tafuta, utalipata hilo katika Yohana hiyo hiyo.
Anasema mimi ni mzabibu na ni mzabibu wa kweli. Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Anasema yoyote akaae ndani yangu. Manake tungefanya ilikuwa katika namna ya kawaida, manake tunapofanyiwa transgression katika shina la Kristo, manake sisi tunazaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaendelea kusema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Manake bila kumtegemea Kristo sisi hatuwezi lolote. Lakini unasikia mtumishi wa Mungu Sara anavyolisoma neno hili katika Yohana 1:12. Naomba urudie tena kusoma hiyo 1:12.
Bali wote waliompokea
Anasema bali wote waliompokea. Manake ni lazima umpokee Kristo ndani yako. Endelea.
aliwapa uwezo wa kufanyika
Anasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
watoto wa Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo. Anasema unapompokea yeye, manake wewe unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Anasema na nini?
ndiyo wale walioamini
Anasema ndio wale walioamini jina lake.
jina lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika mwisho. Hiyo 12, 13.
13 anasema waliozaliwa
Manake anasema hawa ndio waliozaliwa sio kwa damu,
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
sio kwa mapenzi ya mwili, wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo. Manake kuna wengine wanaweza wakazaliwa kwa sababu ya mahitaji ya mwili. Leo hii unaweza ukazaa mtoto kwa sababu ya mahitaji ya mwili. Unaweza ukawa na mtoto kwa sababu ya matakwa yako binafsi. Lakini neno la Mungu katika Yohana 1:12 mpaka 13 anasema ni lazima ufanyike. Ni lazima ulipokee lile neno likae ndani yako. Unapolipokea lile neno likakaa ndani yako, manake wewe unazaliwa upya, sio katika mapenzi ya mwili, sio mapenzi ya damu, sio katika mapenzi ya mtu, anasema katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kule mbele tunapoenda kumalizia mafundisho yetu haya kipindi hiki chetu. Utaona kabisa neno la Mungu linasema nini? Linasema hawa sio wale waliozaliwa katika mbegu inayoharibika. Manake wapo wanaozaliwa katika mbegu inayoharibika na wapo wanaozaliwa katika mbegu isiyoharibika. Manake ndio hii mbegu hii isiyoharibika ni katika ule uzima udumuo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitakuwa nazungumza maneno haya, lakini wakati mwingine tafuta kwenye Biblia yako. Neno la Mungu linasema kwamba twalijua kwamba torati asili yake sio mwilini bali ni rohoni. Na unapookoka ukampokea Kristo, manake wewe unakuwa umeokolewa kwa neema. Unahesabiwa haki sio kwa matendo yako, bali ni kwa neema, kipawa na karama ya Mungu iokoayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nisomee Yohana 3:3. Yohana 3:3.
Yohana 3:3 nasema Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Amen. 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 Ishia hapo hapo. Yesu alikuwa akimjibu Nikodemu. Nikodemu ambaye alikuwa ni mmoja wa wakuu wa Mafarisayo. Unajua kuna vitu ambavyo inatakiwa uvielewe. Yamkini wewe uko hapo katika huduma fulani, upo katika kanisa fulani, upo katika taasisi fulani, upo katika ofisi fulani, upo mahali fulani ambako labda unahudumu, hata katika huduma zetu za kimwili, katika mambo ya serikali, kuajiriwa, makampuni na vitu kama hivyo. Lakini Nikodemu pia naye alikuwa ni mmoja ya watu walioajiriwa, lakini aliweza kabisa kutambua. Kuna mahali alimwambia, tunajua kwamba wewe unafundisha yaliyo kweli. Manake Nikodemu pamoja na kuwa ni mtu fulani katika maeneo fulani katika serikali aliyokuwepo, lakini alijua kabisa kwamba anachofundisha Yesu sio cha kibinadamu, ni cha kimungu. Kitu ambacho kinavutia zaidi, yamkini wengine hawajui. Katika wale watu walioenda kuushusha mwili wa Kristo, mwili wa Yesu pale msalabani kwenda kuuzika, Nikodemu alikuwa mmoja wapo. Neno la Mungu kulisoma unasema alikuwa akifanya kwa siri ili wengine wasijue. Lakini alimuuliza Yesu, inawezekanaje mimi nina kiu ya kupokea kurithi wa ufalme wa mbinguni? Yesu anamwambia, pasi kuzaliwa mara ya pili haiwezekaniki kurithi ufalme wa mbinguni. Maana yake uko uraia wa kuwa katika ufalme huu wa dunia wa ulimwengu, na uko uraia wa kupata uraia katika ufalme wa mbinguni. Agizo la kwanza ni kuenenda kiroho. Lakini unaona kabisa kuwa raia, passport yako ya kukupeleka unakotaka kwenda haiwezekaniki Bila kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, manake unakuwa umesimama sasa katika njia. Manake ni lazima uamue niipite njia ipi katika haya. Unapoamua kumpokea Kristo na kufanyika mtoto katika Mungu, manake wewe unapozaliwa katika mbegu isiyoharibika, manake tayari umeweka miguu yako kuifuata safari au kuiendea safari ya kiroho na kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema pale neno la Mungu linasema kwamba Yesu anasemaje? Kwamba mimi ndimi kweli, njia na uzima. Manake huwezi kwenda kule unakotaka kwenda bila kupitia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yamkini mambo haya ni lazima utengeneze imani yako. Ni lazima uwe na kitu ambacho yamkini utakisoma, ambacho utakipitia, kitakachokufanya wewe uamini ili uweze kupokea karama ya Mungu au neema ya Mungu iokoayo, sio kwa Torati, bali katika kipawa cha Kristo yeye aokoaye. Naomba nisomee mtumishi Elieza. Nafikiri tunaanza kusoma Warumi 10:17.
Warumi 10:17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la
Amina. Hapo hapo taratibu. Inasema imani chanzo chake ni kusikia. Yamkini hata wewe umekuwa ukisikia mambo mengi, mambo ambayo yanakuambia leo hii uamue kumfuata Kristo au uamue kufuata mambo yako ya mwilini. Lazima usikie. Katika njia panda zilizoko, ni lazima watu wazungumze kwamba watu ambao wamepewa karama ya kufundisha wafundishe, wahubiri wahubiri, wainjilisti wainjilisti, wainjilisti ile maanake nataka waifanyie karama ya uinjilisti. Yamkini shetani naye pia yuko upande wa pili, naye anakuhubiria, anakufundisha, uko pale, ni lazima uamue. Lakini inasema imani chanzo chake ni kusikia. Ni kwamba aidha umesikia ya rohoni ama umesikia ya mwilini, aidha umesikia ya ufalme wa mbinguni au umesikia ya ufalme wa duniani, lakini ni lazima usikie. Endelea mtumishi. Imani chanzo chake ni kusikia, na inasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Manake sisi ambao tunaamua kumtumikia Mungu, neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wengi wamekuwa wanataka kutumia nguvu yao kujustify haya mambo na kutumia elimu yake, lakini unapolitafsiri maana ya neno imani, manake naweza nisitamke vile ninavyotakiwa kutamkwa. Manake ni hakika na bayana ya mambo yasiyoonekana na mambo yanayotarajiwa. Manake sio katika mambo ya nyama, sio katika ulimwengu wa kawaida. Manake ni hakika na bayana ya mambo yanayotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee 10:9 mpaka 10.
Warumi 10:9-10.
Amen.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa
Neno linasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa alimfufua katika wafu, utaokoka.
ni Bwana, na kuamini moyoni mwako alimfufua katika wafu, utaokoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika mwisho hapo mtumishi, mstari wa 10.
Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini?
haki, na kwa kinywa kiri hata kupata wokovu.
Haki. Kwa kinywa unakiri hata kupata wokovu. Manake Yesu anapozaliwa ndani yako, nilikuwa nimeshafundisha somo hili kwamba wewe unakuwa ni mlokole. Wakristo wengi leo ukiwauliza, anaweza kwambia mimi dhehebu A, mimi dhehebu B, mimi dhehebu C, mimi naamini hiki, mimi naamini hiki. Lakini Biblia ni moja. Inakwambia unapomwamini na ukamkiri, wewe unaokolewa. Manake wewe unapata wokovu, wewe unakuwa mlokole. Wakristo leo, hebu jiulize hata wewe hapo ulipo. Sijui kama ulikuwa unajua mambo haya. Yamkini unaweza kuwa umekaa kwenye Injili, kwenye hizi taasisi kwa miaka 20 30. Lakini yamkini ulikuwa hujui haya mambo. Mwingine anasema mimi ni unatoka wapi mtumishi? Anakuambia mimi dhehebu langu ni A, lakini mimi sio mlokole. Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anaweza kukwambia safi au asitikie. Na wapo watu ambao utasikia kwamba shalom, lakini hawapo katika ulimwengu wa roho, hawapo katika safari ya ufalme wa mbinguni. Maana yake inakuhitaji kuamini pasipo shaka kwamba Kristo ndiye mwanzilishi na ndiye atakayehitimisha safari yako. Yaani imani yako huiweki katika mambo yako mwenyewe, Unaiweka katika Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa safari yako. Huwa nawaambia Wakristo wengi, tatizo sio safari. Jichunguze safari ulionayo umeianzia wapi? Safari ulionayo umeianzia wapi? Kwa hiyo hivi leo tunapofundisha neno la Mungu, anza kuuchunguza moyo wako. Yamkini unapitia safari ipi? Ni kipi ambacho kiko kwako? Umeshika nini? Na unapomwamini Kristo, anakwambia umwamini umtegemee kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Yaani pasipo shaka, usije ukamwambia kwamba mimi naingia kidogo alafu kingine naacha huku nje, nikiona huku sio nitarudi huku. Hapana. Nilikuwa na watumishi wengine sehemu fulani, sitasema wapi. Wakasema unajua katika mambo ya mbinguni wakati mwingine ni neema. Nikamwambia sawa, inawezekana ni neema. Alafu akasema unajua lakini mtumishi, katika ufalme wa Mungu hakuna 70, hakuna 80, hakuna 90. Nikamwambia inawezekana kweli. Sasa katika hayo unayofikiria iko nini? Maana yake either ni 0 au 100. Na Yesu anasema ninajua kwamba wakati mwingine wewe sio baridi na wala sio moto. Anasema ingelikuwa heri leo ukaamua. Yaani usije ukasema kwamba Mungu mimi nilikutumikia na yamkini nimebaki. Nawaambia kwamba okay, Biblia inasemaga kwamba wengi watasema Bwana Bwana, halafu Yesu atatutupa kule tulikotoka. Manake nini? Inawezekana labda ulimtumikia Mungu kwa 60%, wengine watamtumikia Mungu kwa 90%, 95, 99. Unaweza ukaikosa moja, na neno hili liko wazi. Linasema kabisa ukiwa mkosa wa moja umekuwa mkosa wa vyote. Soma Biblia itakwambia. Maanake unaweza ukakosa hii 0.1 ukajikuta kwamba umerudi kule kule ulikotokea. Kwa hiyo either uwe wa baridi kabisa au uwe wa moto kabisa. Na ushauri wangu leo kwako ni kwamba amua kumtegemea Kristo kwa 100% au mtegemee shetani kwa 100%. Kama unaamua kuishi maisha ya mwilini, yaishi vilivyo. Siku ya mwisho usije ukalaumu kwamba ningelijua labda mimi sikufaidi katika maisha yangu ya mwili. Na kama unaamua kuishi katika maisha ya roho, ishi katika maisha ya roho kwa 100%, mtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakulipa. Naomba tu kwa muda ulivyokwenda, naomba tusome Tito 3:5.
Tito 3:5.
Neno linasemaje?
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Tunafanywa upya na Roho Mtakatifu, sio sheria, maanake ni neema. Ukienda kwenye taasisi tulikotoka, hata mimi na taasisi ninakoabudu, unaweza ukaulizwa, mtumishi una kadi? Ndio. Ulipata kipaimara? Ndio. Umebatizwa? Ndio. Umeoa? Ndio. Una mke mmoja? Ndio. Au wawili? Kwa ukisema wawili, kwambia hapana, hapa sasa, hapa pana shaka kidogo. Sisi tunataka uwe na mke mmoja, tuna vitu gani? Yes, yale ni ya sheria za mwilini, lakini katika ufalme wa Mungu zipo sheria ambazo wewe unahitaji kuzipitia ili kukamilisha safari yako. Na kitu kingine ambacho ni interesting nikueleze ndugu mtizamaji, maisha ya kimwili, ulimwengu wa mwili fainali ni mwanzoni, ulimwengu wa rohoni fainali ni mwishoni. Ukisoma wakati Petro anamalizia barua zake, nafikiri utajua kwamba anasema nimevipiga vita dash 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 dash. Anasema mwendo nimeumaliza, sijui imani nimefanya nini. Maana yake ni lazima utoke moja katika maisha ya kiroho mpaka mwisho. Inatakiwa uende na spidi hiyo hiyo ambayo unaiamini. Naomba Petro wa kwanza 1:23.
Petro wa kwanza 1:23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile
Amen. Amen. Anasema sio kwa mbegu iharibikayo. Anasema sio kwa mbegu iharibikayo. Mmezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali katika mbegu isiyo.
isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amen. Kwa neno la Mungu lenye uzima. Alafu anasema lidumulo, lidumulo hata milele.
Lidumulo hata milele.
Alafu naomba nisomee ile 2:9 tumalizie pale.
2:9. Bali ninyi ni mzao mteule, wa kifalme,
Unapozaliwa mara ya pili, taratibu. Unapozaliwa mara ya pili, wewe unakuwa ni uzao wa uteule. Alafu anasema wewe ni ukuhani wa kifalme.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
Anasema wewe ni taifa takatifu.
watu wa miliki ya Mungu,
Anasema wewe ni mtu wa milki ya Mungu.
mpate
Amen.
kuzitangaza fadhili
Anasema upate kuzitangaza fadhili zake.
zake.
Ishi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kwa muda huu ambao tumetumia, ninaamini kuna kitu tumejifunza. Na kwa somo ile ambalo tumejifunza, ninaamini kabisa utakuwa ni mwanzo sasa wa kujifunza masomo mengine yanayofuata. Tutakapokuwa tunajifunza neno la Mungu, tutakuwa tunajua sasa Kwamba kutokea hapa ni nini. Na kuna somo moja ambalo tutaanza kulisoma katika kitabu cha Ezekieli. Naamini kwamba anayerekodi kipindi changu anaweza akakasirika kidogo kwamba natumia muda mwingi, lakini nione kama naweza nikalipata lile neno haraka haraka. Linatoka katika kitabu cha Ezekieli. Sijui kama ngoja dakika chache. Ngoja niangalie kwa dakika chache kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Naomba usichoke ndugu mtizamaji, ngoja niangalie kile kitabu haraka haraka hapa. Huwa nakipenda sana. Maana yake unapojua kwamba wewe ni mtu wa namna gani, inakusaidia sasa kujua uenende namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kitabu cha Ezekieli kinakupa mafundisho ambayo yanakusaidia pia wewe kujua kwamba unatakiwa uende vipi. Kitabu cha Ezekieli, haraka haraka nafikiri nitakipata hapa kwangu. Kitabu cha Ezekieli, naomba nivumilie kidogo. Maana katika kitabu kile cha Ezekieli nilikuwa nataka ujifunze kitu kimoja, kwamba neno la Mungu, ile asili yako inavuta. Ile asili yako inavuta. Yaani unapoelewa kwamba wewe ni mtu wa asili, ni mtu wa asili ya mbinguni, manake ile asili yako inavuta. Asili yako inavuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile asili yako itakuvuta. Mtumishi wa Mungu katika kitabu hiki cha Ezekieli unakuta alikuwa Ezekieli 16. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. 16 nitalisoma mimi haraka haraka. Ezekieli 16. Mtaniwia radhi kwa kuchukua muda. Wanasema hivi, aya ya pili anasema, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Lakini neno langu nalolitaka ni ile aya 3. Anasema useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Anasema na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa nguo, hukutiwa katika nguo kabisa. Nalipenda hili neno, manake asili yako inaita. Yaani kule ambako asili yako iko inakuita. Kama kitovu chako kimeunganishwa katika ulimwengu wa kiroho, manake asili yako itaendelea kuita katika ulimwengu wa roho. Lakini kama kitovu chako kimeunganishwa katika ulimwengu, ufalme za kidunia, ufalme huu wa ulimwengu, manake asili yako itaendelea kukuita katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kutoka hapo tutaendelea kujifunza. Ninaamini hili litakuwa ni msingi imara kabisa kwako wa kujua wewe kwa nini ni Mkristo, wa kujijua wewe kwa nini ni Mkristo, ukajua wajibu wako na kujua uenende vipi. Mimi nilipokuwa siku moja nikiwa mtoto, namaliza kwa mfano huu. Nilisoma shule moja, nilianza hapa Dar es Salaam mahali fulani, alafu nikaenda Iringa, nikaenda kule sehemu moja nakuita Uwanji kule, huko Matamba huko, huko Ngoje, huko Matamba huko Kinyika huko. Siku nimaliza darasa la 7, nilipoambiwa kwamba sasa bwana inatakiwa urudi Dar es Salaam, maana ndio kwangu, ndiko wazazi wangu waliko. Ninakumbuka siku ile sikulala. Nilikuwa nikiiota kwa miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Safari ile kwangu mimi nilikuwa nikiiota miaka na miaka, nikiitamani. Yamkini na wewe unajua labda ulikuwa na safari gani na namna gani ulizitamani. Lakini mimi nilipokuwa naambiwa sasa unarudi kwenu Dar es Salaam, nilikuwa nikiota usiku kucha. Nilikuwa na hamasa, nilikuwa na shauku kwamba yamkini nitapita wapi, nitakaa siti gani, nitapanda gari gani, nitafika saa ngapi, nitawakuta wakina nani. Amen. Yamkini ndivyo hivyo ambavyo wewe unapoamua kuamua, manake ni lazima uamue kuamua, ndio au hapana. Tunasema uamue, kuna kukubaliana kukubaliana na kukubaliana kutokubaliana. Unapoanza safari yako katika ulimwengu wa kiroho, katika ufalme wa mbinguni, ukamkiri Yesu ndani ya moyo wako na ukampokea vilivyo, safari yako kuelekea mbinguni ndipo inapoanzia. Na yamkini unakuwa na shauku, unajiuliza, si nitakula wapi, Njiani sio nitakula nini, sio nitakuwa na wewe. Ukimpokea Kristo unakuwa na shauku kwamba maisha yangu nifanye nini, inatakiwa niishi vipi, nienende vipi, inatakiwa nifanye kitu gani. Unakuwa na mambo ambayo sasa unaanza kujiequip kwa safari yako kuelekea mbinguni. Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda wako. Naomba upite katika YouTube channel zetu, endelea kusoma. Yako mafundisho mengi ya watumishi wengi, sio mimi peke yangu ninayefundisha, yako watumishi wengi. Watakuja watumishi wengi ambao naamini watafundisha, watakuwa baraka katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninaomba na kuamini kwamba mafundisho haya sio kwa nguvu zangu, ila kwa nguvu za Kristo na nguvu ya neno lipo katika Biblia likakubadilishe wewe sasa na hata milele. Amen.